Pamoja na hayo ambayo yamejiri kipindi cha maswali na majibu, lakini leo ilikuwa ni siku ya pili pale bungeni, wabunge wakijadili kuhusiana na bajeti ya Wizara ya Kilimo. Nasi hapa tunaye Mheshimiwa Ezra Jones Chiwelesa, huyu ni mbunge wa Biharamulo Magharibi ambaye yeye yuko Dodoma kwa hivi sasa, naye tutazungumza naye machache kuhusiana na hotuba hiyo ambayo imejadiliwa kwa jana na leo pale bungeni. Mheshimiwa Ezra, habari za Dodoma?
Aise, nzuri, nashukuru. Habari za mchana, sijui jioni.
Alasiri hii.
Alasiri, yes. Unajua sisi watu wa Kagera na Kiswahili.
Nyie wa Kagera ni kule kule ndo mnasema ni Rio, Rio de Janeiro.
Kizungu tu kule. Rio de Janeiro. Sio min Rio de Janeiro.
Kule ndo nyie hamlali, mnapumzika.
Tunapumzika.
Sawa, karibu sana.
Ndio, habari za Dar es Salaam.
Salama, karibu sana ndani ya Alasiri.
Asante, nashukuru.
Kabla ya kuzungumzia bajeti ya Wizara ya Kilimo, kwa uchache unaweza ukatupa tafsiri yako na kile ambacho kimetokea hii leo kwa hili ambalo tumetoka kulizungumza na bila shaka umelisikia, unalizungumziaje?
Oh, hili la Mheshimiwa Waitara. Nisingependa kuweka comment sana kwa sababu mbunge mwenzangu anawakilisha watu wake, lakini kinachotokea wabunge tuna, si wabunge tu, binadamu wote tuna aina tofauti ya kufanya uwasilishaji. Sasa inapofikia stage, hasa katika wakati ambao labda mtu ana feel maumivu, kuna mwingine huwa na either anaweza akaenda tu emotion, ndio umeona iliyotokea hiyo, mpaka saa nyingine huenda alikuwa anajihisi hata pumzi inamwishia, anaamua afungue tai apate hewa kidogo. Lakini kazi ya kuwakilisha wananchi ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu kwa miaka 5 matumaini ya watu wa Tarime yamewekwa kwake yeye. Hawana mtu mwingine anayeweza kusema, na bahati mbaya sana wananchi wanachokuwa wanajua ni mbunge can do everything kwa sababu ndiye waliomtuma pale. Sasa pale unapoona labda unatetea watu wako alafu kuna jambo fulani halijafanyika, sometimes inaleta maumivu. Ndio maana mnaona kuna wabunge wengine wanakuwa wakali, huyu anaongea hiki. Yote hiyo ni katika kuwakilisha watu ambao wamemwamini, kwa sababu wao hawawezi kuja ili yeye mmoja ambaye wamemtuma kwa niaba ya walio wengi aone kwamba kila ambacho watu wanakitegemea atakifanya kwa niaba yao anaweza akakifanya. Kwa hiyo mimi kwangu nachukulia kwamba ni njia yake pia ya kuwasilisha, na huenda hili jambo yeye ndo anayelijua kwa ukubwa wake zaidi. Kwa kutoka kwake anaweza ukapata feelings zaidi. Nadhani ulisikia kwa mbali, sijui wenye vitu wamejiuzuru, sijui nini. Kwa kulikuwa na hali nadhani ambayo kwenye jimbo lake kuna tension kidogo ambayo kama wabunge lazima tumuelewe, na pia nadhani hata serikali kwa upande wake itakuwa imemuelewa na itampa nafasi ya kumsikiliza, kwa sababu sidhani kama serikali ingependa ione hivyo vitu vinaendelea.
Sawa kabisa. Tunashukuru pia kwa maoni yako.
Na
Tuende kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo ambayo imewasilishwa jana na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe.
ndio.
Mapokeo yako ni yapi kwenye bajeti hii?
Kwa mimi ni matokeo yangu ni positive. Nadhani mimi nimechangia pia mchana huu, mimi ndio nilikuwa mchangiaji wa mwisho kipindi tunafunga bunge hapa saizi kwa ajili ya kusubiria kipindi hiki cha mwisho.
Okay.
Kwangu mimi mapokeo ni positive, na kwa sehemu kubwa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu vipaumbele viko vingi. Unapoona mtu anabeba pesa kiasi hicho bilioni 970 anazipeleka sehemu ambapo unaenda kuzizika sehemu, kwa sababu unajua kwenye ardhi unaona mapoli, unaona nini, hiyo ndio mkulima anachokiona. Sisi tunapoenda tukakuta mimea imeota, ile ni outcome ya kile ambacho kimefanyika kwenye land preparation na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unapoona mtu anatoa pesa yote hiyo, anaenda kukata chini mapoli, anaangusha miti, anafanya nini, vitu kama hivyo, anafanya pavement kama hiyo, alafu hatimaye tunakuja tunaanza kutumaini kwamba tutaotesha, tutachimba mabwawa, tutafanya nini. Kweli ni pesa nyingi, na ukiangalia bajeti yetu na pressure ilivyo, huenda baadhi ya pesa ingebidi tuseme tuielekeze zaidi kwenye kujenga madarasa. Bado tunahitaji madarasa, tunahitaji vituo vya afya, tunahitaji nini. Lakini hiki anachokifanya Mheshimiwa Rais kwa kukubali na kuapprove pesa nyingi namna hiyo iende kwenye kilimo, Maanake sisi ambao tunajua umuhimu wa kilimo na tunajua kwamba kilimo ndio kinabeba Watanzania wengi kwa sehemu kubwa, tunaona ni uamuzi wa kijasiri. Kwa kwetu tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo, kwa sababu wote ni mashahidi. Tulitoka bilioni 290 na mwaka jana, akaja aka-approve ikaenda 700 na, lakini leo tuko 970. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni wizara ambayo imezidi kuongezewa pesa, na kama umefuatilia pia hata wabunge au hotuba yenyewe, tumepata schemes za irrigation nyingi sana. Tunachoamini ni kwamba tuondokane na kilimo cha kutegemea mvua. Pale ambapo tuna mito, tuna mabwawa, tuweze, na mabonde, tuweze kupata jinsi ya kuyatumia vizuri yaweze kutusaidia. Kwa sababu tunavyoendelea kutegemea kilimo cha kutegemea mvua ndio hicho ambacho kinakuja kutuathiri. Lakini bado tuna ardhi nzuri. Nadhani umemsikiza sana jana Mheshimiwa Waziri wakati anahutubia kwenye bajeti, alisema kwamba idadi ya watu inaongezeka, lakini maeneo hayaongezeki.
Ni kweli.
Unajua idadi inaongezeka, maeneo hayaongezeki. Sasa kuna baadhi ya nchi ziko full occupied. Kwa watu wanavyozidi kuongezeka wakazaliana wakawa wengi zaidi, chakula kitakuwa na demand kubwa. Sasa sisi wenye advantage ya maeneo kama haya, kama tunajiandaa mapema, maana yake leo tunakuja kulima michikichi, tunaondoa importation ya mafuta ya kula, viwanda vya sukari vipanuke, tuondoe importation ya sukari, maana yake tutaanza kufanya export. Sasa unavyoanza kufanya export ukapeleka kwa wenzako, maana yake ni advantage kubwa ya kuingiza pesa ya kigeni kwenye taifa na unatengeneza ajira nyingi zaidi. Kwa hiyo kwangu ninazidi kusema kwamba kazi inayofanyika ni kubwa. Tuzidi tu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa ambayo anaifanya kwenye kilimo. Lakini kila mmoja sasa tunavyoingia humo ndani anajaribu kuvuta kwa ajili yake, kwa sababu kila mmoja ana wakulima. Sasa kilimo, waziri akishasoma budget kila mmoja anaanza ya kwake. Kwa mfano mimi ya kwangu leo mkoa wa Kagera nilikuwa naongelea tunalima kahawa, tunalima na ndizi. Kwa hiyo tunataka hata sisi neema hii ambayo inaonekana turudishe mkoa wa Kagera kwenye hadhi yake ya kilimo cha kahawa, kwa sababu basically katika historia ya nchi hii karne ya 16 watu wa mkoa wa Kagera ndio walioingiza kahawa kwa mara ya kwanza katika taifa hili wakitokea Ethiopia, kahawa aina ya Robusta. Kwa ndio maana mimi nimesimama kuitetea na nashukuru Mungu kwamba serikali imesikia. Tunajua wanatoa miche milioni 20 kila mwaka kwa ajili ya kuotesha. Kwa hiyo tumeomba na nimejaribu kushauri kwamba wenzetu wa Uganda wanachokifanya, tunatumia tissue culture. Yaani kwamba mnapeleka maabara, mnajaribu kuotesha ile miche kisayansi kutokea maabara. Ile inachosaidia mnapata miche mingi zaidi kwa wakati mmoja. Na licha ya kupata miche mingi zaidi kwa wakati mmoja, miche ile hata mkiotesha haitapata magonjwa. Kwa hiyo nimeomba kwenye kahawa na kwenye ndizi, kwa sababu tumejenga maabara nyingi sana, Mheshimiwa Rais alitoa pesa, zile maabara zikatusaidie tufanye tissue culture kama Uganda wanavyofanya, ili tunyanyue kilimo cha kahawa nchi hii. Na migomba pia.
Mheshimiwa,
Kwa sababu sasa hivi bahati nzuri Mheshimiwa Bashe ametafuta soko la ndizi South Africa. Kwa hiyo tunategemea sisi wa mkoa wa Kagera ambao tumekuwa tunalalamika ndizi zetu hazina soko, tutaanza export ya ndizi kwenda South Africa.
Hapo hapo Mheshimiwa, tunaona namna ambavyo mnapambania sana na mmezungumzia sana kutokana na kuchangia kwenu katika bajeti hii ya Wizara ya Kilimo, lakini ni kwa namna gani unaona bajeti hii itaenda kumuinua mkulima huyo, mkulima wa kahawa, huyo mkulima wa ndizi ambaye ni mpiga kura wako, unadhani ataenda kunyanyukaje ndani ya mwaka huu wa fedha?
Cha kwanza tuna issue ya mbolea. Nadhani nyote ni mashahidi kama mtakuwa mnafuatilia wabunge wengi, hata mimi nimeongea leo. Tumepata ruzuku ya mbolea kwa sehemu kubwa sana. Lakini ile ruzuku ya mbolea katika kipindi hiki kilichopita, aidha kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza walikuwa hawajajipanga vizuri. Unajua jambo linavyoingia mkaona matatizo yalipo ndio mnaposahihisha. Mbolea kwa sehemu kubwa ziliishia makao makuu ya wilaya. Ulikuwa unakuta wilaya moja mbolea imeishia mjini. Sasa haziwafikii wakulima. Na kama mbolea haiwafikii wakulima ni ngumu sana kusema kwamba umewagusa watu wote. Ndio maana tulitoa ushauri na serikali imesikia na wameahidi kwamba safari hii mbolea inaenda kwenye ngazi ya vyama vya msingi.
Okay.
Kwa hiyo tuna uhakika mbolea itasambaa almost katika kila kata. Kwa hiyo ikisambaa katika kila kata kwa bei ile, ina maana wakulima wataweza kupata hizi mbolea kwenye maeneo yao yale yale wanaoishi. Kuliko kumwambia mtu umempa ruzuku ya mbolea, mbolea ile ilikuwa inauzwa 120,000 labda anaambiwa 60,000, alafu anatumia 60,000 nauli kwenda kuitafuta ile mbolea. At the end of the day anarudi pale pale. Kwa hiyo yote hiyo tumeona ni saini nzuri na ni kitu ambacho kinagusa watu. Lakini pia tumepigia kelele sana kwenye issue ya masoko. Ndio maana unaona ninaposema limetafuta soko la ndizi, maanake kama serikali imeingia kutafutia soko la ndizi wakulima wa Kagera, maanake ndizi tunazozalisha tuna uhakika zitafanywa export, kwa na bei itakuwa nzuri. Kwa ni hatua nyingine nzuri pia hiyo. Tumesikia habari ya BBT, ni kugusa vijana. Vijana wamekuwepo, Wameanza na vijana 800 nadhani, lakini tunategemea wataongezeka kwa sababu ilikuwa na awamu ya kwanza. Yote hiyo ni kugusa makundi yote. Kwa makundi yanayoendelea yapelekewe mbolea yaweze kufanya vizuri, yatafutiwe masoko yaweze kufanya vizuri, lakini makundi ya kunyanyua vijana, kila kijana anakapopewa hekari 10 akapewa na hati, tunahesabu ni vijana 800. Lakini vijana 800 hakuna mtu atakaye kuja yeye kijana yeye kama yeye akaanza kulima hekari 10 yeye peke yake. Maana yake kuna vijana wengine watapata fursa ya kusaidiana naye yule kwenye kulima zile hekari 10.
Kupitia yeye.
Kwa hiyo kupitia yeye huyo mmoja akija kuwa na vijana 10 na vijana 20, kwa sababu hekari 10 ni nyingi. Maana yake watu 800 ukizidisha mara 20 utakuta kuna vijana 1600 pale wapo. Kwa hiyo ukienda tena tunavyoongeza BBT, kila kijana atapata fursa ya kuleta vijana wenzake kwenye kufanya vile. Kuna vijana watakaoshiriki kwenye kulima, kuna vijana watashiriki kwenye irrigation, lakini kuna vijana watakaoshiriki kwenye kuuza mazao yale yanayotoka pale. Kwa yote hiyo unaweza ukaona, unaona vijana 800 leo, lakini in reality si vijana 800. Huenda kila kijana amesimama na vijana 30, vijana 40 nyuma yake. That's what we are expecting to see. Bahati nzuri mimi niko kwenye kamati ya bunge ambayo inahusiana na viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Kwa hiyo hii ni kamati ambayo ninafanya nayo kazi mimi kama mbunge katika bunge hili. Kwa hiyo we expecting ushauri tutaendelea kutoa na tunategemea vision ya Mheshimiwa Rais na vision ya waziri ambaye of course ameifikisha pale na rais kai approve. Tunategemea itazaa matunda. Tuwape nafasi kwa sababu kilimo sio kusema unakaanga karanga unaenda nazo barabarani. Nimesema kilimo unaanza kuangusha miti, unang'oa visiki, unafyeka shamba, unaotesha, unapanda mbegu, ukimaliza mbegu yote ikue, ukimaliza uvune, ukimaliza kuvuna ufanye package, alafu ukauze. Kwa hiyo ni process, si kitu cha siku moja.
Okay. Naam, Mheshimiwa Ezra, umezungumzia hapo swala zima la maabara ambayo serikali imeweza kuigharamia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha ya kwamba na tija ya kilimo inafikiwa, lakini lengo la kupeleka mazao nje ya nchi yapelekwe mazao ambayo yamekidhi matakwa na haja ya, kwa maana kwamba ubora wa mazao hayo. Wananchi wameshirikishwa vipi ambao ndio wakulima wenyewe kuhakikisha kwamba mazao yatakayotoka katika eneo husika yanakuwa katika hali nzuri, ubora namaanisha?
Kinachofanyika basically, mimi nikiongelea kwa mfano kwa upande wa kwangu, ninavyosema kahawa, cha kwanza tunashukuru sisi bana mkoa wa Kagera tulikuwa na tozo 49 kwenye kahawa. 47. Mwaka jana tarehe 29 Machi Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuja Kagera tuliondoa tozo kutoka 47 zikabaki tozo 5 tu. Yaani Kagera tulikuwa tukiuza kahawa unachajiwa mpaka hela ya mlinzi, mpaka hela ya chai ofisini unachajiwa, ilikuwa inaitwa tozo ya viburudisho. Yaani kulikuwa na tozo ambazo zipo zikakatisha wananchi tamaa. Yaani mkinywa chai nyie mkulima wa kahawa ndo anayechajiwa. Mlinzi akija kulinda ofisi mkulima wa kahawa ndo anayechajiwa. Kwa hiyo unaweza kuona kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo kwa sehemu kubwa vilikuwa vinawatesa wananchi na vinawakatisha tamaa. Kwa hiyo kitendo cha serikali kujaribu kuinvolve vyama vya msingi na kuwatangazia wananchi kwamba neema imerudi, hiki na hiki kinafanyika. Kwa mfano mimi kwangu mwaka juzi tulipata miche 700,000 na mwaka huu tumepokea karibu miche 700,000 na tunategemea tena miche milioni 1. Na ndio maana nikashauri nikamwambia Mheshimiwa Waziri, kwa mkoa wa Kagera leo nimemwambia sisi Kagera ndio tunazalisha asilimia 44 ya kahawa ya nchi hii. Kwa bajeti aliyoitenga tukiendelea kupokea miche 20,000, sisi Kagera tunahitaji miche 100,000 ya kahawa ya kuotesha mpya. Ndio maana nikamwambia twende maabara tukafanye tissue culture. Tukifanya tissue culture tutaweza kuzalisha miche mingi zaidi na wananchi watagawiwa miche nyingi zaidi kwa haraka. Bahati nzuri wananchi wanaitikia. Mimi kwangu tangu tumeanza kuotesha nikikutajia miche 700,000 haitoshi, na watu wanakuja pale mpaka wanagombania. Na wote wameenda wameotesha. Kwa hiyo tumeanza kuwashirikisha wananchi tangu ngazi hii ya mabadiliko haya yanayofanyika kuanza kulima. Tunavyoanza kuwashirikisha kwenye kuanza kulima tayari viwanda vimekuja. Mimi kwa mara ya kwanza Biharamulo tulikuwa na kiwanda cha kahawa, leo kuna kiwanda cha kahawa. Kwa hiyo huyu mtu aliyewekeza pale anaweka kwamba hata volume ya uzalishaji wa kahawa inavyoongezeka tuna kiwanda pale. Hata ukiwaambia wananchi kwamba kuna kiwanda pale ni rahisi zaidi kwao kukubali kuuza, kwa sababu kukubali kuuza na kulima kwamba tayari kiwanda kiko pale. Kwa hiyo itawa motivate kwamba kwa sababu kuna kiwanda hata nikilima nitapata sehemu ya kwenda kuuza. Tofauti na zamani ambapo ungemwambia mtu alime kahawa anakuambia nilime kahawa alafu aniibie. Lakini leo kiwanda kinaweza kikatoa bei, bei ikajulikana na mtu akaenda kuuza kwenye kiwanda pale.
Ndio, kuna mikakati gani ya kuhakikisha?
Na swala la export,
Naam. Nataka kujua kwamba kuna mikakati gani kuhakikisha wakulima wadogo na hasa vijana mnawashirikisha vipi kwenye kilimo?
uliniuliza swala la export.
Sasa vijana ndio nimeongelea issue ya BBT. Sasa BBT tumeanza na Dodoma, huu ni mfano, na walichukua watu 800 ni kama mfano. Lakini tunachotegemea ni kwamba maeneo, serikali inazidi kutenga maeneo. Kwa mfano mimi kwangu, kwa mara ya kwanza katika historia Biharamulo mimi sikuwahi kuwa na skimu ya irrigation. Lakini leo nimetengewa kwamba katika mwaka huu tunaanza ujenzi wa skimu ya irrigation ya karibu hekta 1300. Sasa kitendo cha serikali kuja kuwekeza pesa kwenye eneo la mto Mwiruzi Biharamulo, hekta 1300 zikilimwa ni eneo kubwa sana. Sasa hekta 1300 zikilimwa zikawekewa system irrigation, maana yake nategemea vijana na watu wengine wote wa Biharamulo na kilimo watasogea pale, na tumeona scheme za irrigation ni nyingi zaidi. Ndio maana katika pesa ambayo imetengwa, pesa kubwa zaidi inaenda kwenye irrigation kama mlivyonisikia mwanzoni. Sasa kitendo cha kukubali kwamba umwagiliaji upo, hata yule mtu ambaye anataka akakope benki, watu unaowaambia waunde vikundi, wanaunda vikundi wakijua kabisa mazao hayatakufa. Ndio maana ili sasa usiwaue wale watu na ukawakatisha tamaa, nimesema serikali irudi ikatengeneze tissue culture, mbegu zikatoke maabara. Mbegu inayotoka maabara kwanza ishambuliwe na magonjwa, kwa sababu si mbegu ambayo umekopi na kupesti mbegu mazalia. Alafu pili, ina yield kubwa, yani inatoa mazao mengi zaidi. Kwa kitendo cha kupanda zile mbegu, kwanza zitapatikana kwa wingi, pili hazitashambuliwa na magonjwa, tatu zinazaa mazao makubwa zaidi. Kwa ile itatusaidia hata volume ya mavuno itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo itasaidia wananchi kila kidogo wanachokifanya watapata majibu mazuri zaidi.
Sawa Mheshimiwa Ezra.
Lakini zaidi vijana unaowaulizia wao ndo wanalengwa zaidi kule.
Sawa sawa, na umeshatuambia zaidi ya vijana 800 wanaenda kunufaika. Tusogee kidogo kwenye swala la chakula. Sasa hivi tumeona vyakula vimepanda bei sana, na hili ni swala la nchi nzima, lakini jana kwenye hotuba Mheshimiwa Waziri amesema kuwa kuna akiba ya tani 159,000, lakini serikali pia imesambaza tani 75,282 katika sehemu mbalimbali, na hizi ni za chakula.
Ndio.
Unavyoiona wewe bajeti hii ya Wizara ya Kilimo, tunategemea mwaka mmoja baadaye angalau bei za vyakula zishuke kutokana na kile ambacho serikali inaenda kuwekeza kwenye wizara hii ya kilimo?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Bei ya vyakula ilishuka kwa sababu kila mmoja anaelewa nature. Tumekumbana na ukame. Kwa sababu ukiangalia bunge, kama mnafuatilia bunge, mwaka mmoja uliopita tulikuwa na mavuno mengi sana, mpaka wabunge tukasimamisha bunge hapa kwamba watu wamelima mahindi yamekosa kuuza.
Ilipanda.
Ilikuja hoja binafsi hapa. Mheshimiwa Rais akainject bilioni 50 kama mnakumbuka. Mahindi ya wale wakulima yakaenda kununuliwa. Maana walikuwa na mahindi surplus mpaka hawawezi kuuza. Ndio maana ikatolewa hoja bungeni na Mheshimiwa Kamoga, ikaungwa mkono, bunge likaridhia, tukaielekeza serikali ikatoa pesa bilioni 50, mahindi ya wananchi waliokuwa wamekwama kule walikuwa na mazao mengi na hawana pa kuuza yakachukuliwa.
Yes.
Kwa mimi ningependa tu niwasihi wananchi kwa sehemu kubwa, sometimes yanapotokea mabadiliko ya hali ya hewa ni lazima tukubaliane na mabadiliko ya hali ya hewa na tuipe nafasi serikali ya kufanya.
Okay.
Na serikali inafanyaje? Inafanya kupitia wananchi wanapoyatoa mawazo, wabunge tukaja nayo humu, ndio hapo serikali inaposikiliza. Mlipokuwa na mazao mengi yamezidi, tuliiomba serikali ikayanunua. Lakini pia kipindi mazao yanakosekana, wananchi waelewe serikali pia kwamba huko mazao hamna, sasa yanapanda bei kutokea huko. Na serikali ndio maana inakuja na mpango wa kuokoa kwamba sasa hata kama ilikuwa na vyakula inauza, inaanza kuzuia vile vyakula visiuzwe, inafunga mipaka mazao yasitoke. Yote hiyo ni kuweza control bei, kwa sababu ukiruhusu watu wa nje, kwa sababu wanahitaji na sisi hatuna surplus ya chakula, watakichukua, alafu matokeo yake hapa inflation itakuwa kubwa na wananchi watateseka. Kwa yote kwa yote tunarudi nyuma.
Okay.
Tunarudi nyuma sasa kwamba irrigation ndiye mkombozi, kwamba tunapoenda kuinject pesa kwenye umwagiliaji tutavuna vizuri mwakani. Tukivuna vizuri mwakani tukaweza kutunza, na serikali kwa sababu imetoa mpaka mahindi yake au vyakula vyake ambavyo ilikuwa imetunza kwenye maghala yake, maana yake hata tukivuna mengi zaidi, kwa sababu serikali ilitoa, itarudi nyuma, itanunua, itahifadhi tena. Ikirudi nyuma itahifadhi tena, kwa hiyo tutakuwa na akiba nzuri ya chakula. Mimi nashukuru Mungu kwa Biharamulo, sawa, impact ilikuwa kubwa. Tumekosa maharage, lakini kwa sehemu kubwa ya Biharamulo mahindi wameyapata. Kwa hiyo na uhakika kwamba at least tunaweza tukawa na kastock kazuri kama mahindi.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Ezra, tunakushukuru sana, na bila shaka wananchi wa Biharamulo wamefurahi kusikia na mipango ambayo Umewawekea na mawasilisho ambayo umeyafanya bungeni hii leo.
Asante sana. Naam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.